Hello. Hello. Madam. Mambo. Pole kwa safari. Pole kwa safari. Hakuna hata umbrella mama?
Aa, sina umbrella.
Huna umbrella. Umetoka pande gani?
Bandani.
Wapi?
Bandani.
Bandani. Unaenda nyumbani? Kwa nini? Mbona hukutoka asubuhi hata nini jioni jioni na ona jua vile iko mingi. Kuna issue? Issue gani? Hebu tutembee kidogo. Kuna issue gani? Jua iko mingi. Tunaweza ongea pale dakika moja kwa shade. Sawa.
Smile.
Smile. Smile, mambo. Ameshakula kitu?
Bado.
Anakunywa maziwa?
Hakunywi maziwa.
Anakunywa nini?
Anakula chakula yote lakini maziwa hakuli.
Juice?
Anakula.
Anakula. Pole, sichukui muda. Mlikosana saa ngapi na kwa nini? Na ndo jana imekuwa Christmas. Shida imekuwa nini?
Okay, mi nikioleka kwa huyu mwanaume mtoto. Sasa mi nikamwambia kama uko na mtoto ni sawa. Na sasa si tukaanza tu maisha hivyo. Sasa ikafika mahali nikaona majukumu ni mengi, sasa yeye peke yake hawezi. So nikamwambia anitafutie ka 2,000 nianzishe biashara, biashara yoyote tu tusaidiane.
Naam. Yeah.
Akasema hana pesa, anafanya bodaboda.
Naam.
Akaniambia hana pesa. Sasa nikamwambia, yaani wewe kila siku tu hunanga pesa, nikitaka msaada kwako unaniambia huna pesa.
Naam.
So ikapita. Sasa kuna wakati huyu mtoto akikula samaki, kuna vitu zinatokatoka kwa mwili. Sasa akanunua samaki, nikamwambia mtoto akikula samaki, ako na allergy ya samaki.
Yeah.
Sasa vitu zikatoka zikajaa mwili, nikamwambia nisaidie pesa nipeleke mtoto hospitali, hakunipea. Sasa ikafika wakati nikaona hatusaidiani.
Naam.
Kuna mama hapo bandani huwa anakopesha pesa. So nikaenda kwake, nikamwambia vile iko, akanikopesha 2,000. Nikaanza biashara ya kupika chipo.
Nisaidie hii yenye mtoto anaweza kunywa. Anaweza kuwa na straw. Pia anatumia. Mzee, unafika wapi? Unasukumwa? Wacha nikusukume kidogo tu.
Nikaweka stall. Sasa akaanza tu visirani ya provide chakula, ukimuulizia ni maneno. Sasa hiyo siku alikuja jana, anataka ugali. Nikamwambia ni sawa, unga iko but mboga ndio hakuna na bado sijauza. Akaanza tu visirani, yaani toka asubuhi hujauza? Nikamwambia bado sijauza, huwa nauza na nanunua. Akatoa shilingi 100 akanipea, nikaenda nikamtafutia mboga, nikampikia ugali.
Na kabla, sorry, kabla ifike hapo, yeye kudemand chakula ilifika aje mpaka ikafika hapo? Sababu najua kitambo mtu afanye uamuzi ni kama kuna kitu ishafanyika. Alikuwa na provide kitambo na majukumu yamekuwaje? Sababu mlipendana, mkaoana, mkakuwa familia.
Okay, alikuwa na provide tu chakula. But sasa hizi vitu zingine, mtoto, mavazi, mi mwenyewe nione vile nitafanya. Sasa vile alinipea hiyo soo haikutosha. Nikaenda nikamnunulia mboga, nyanya nikakuja nikachukua tu yenye nauza. Sasa akatoka akarudi barabarani akaniambia anarudi kukula. Sasa nikamwambia ni sawa, akakuja akapata kweli nishapika ugali but mboga ndio bado. Na nilikuwa nahudumia customer.
Toto kidogo tu.
Akaniita nikaenda nikampea chakula.
Nyamaza kidogo tu.
Sasa Ile wakati alikuwa anakula, kuna mama jirani hapa anachoma samaki. Akamuita. Sasa kumuita sijui alimwambia nini. Akarudi tu na visirani, akanichapa makofi. Akaniambia hii taa ni ya nani? Nikamwambia hii taa nimeomba jirani juu ulisema huna pesa ya kununulia taa nifanye nikitumia. Basi. Akaanza tu mavisirani, akanichapa. Sasa nikamuuliza shida ni nini. Mi nikakaa tu, nikaendelea tu na biashara yangu. Sasa leo, mi nikadhani maneno imeisha. Kumbe ndo akasema hizo pesa zenye unatumianga unatoa wapi? Unatoka unaenda kwa wanaume wanakupea pesa. Mi nikamwambia niko na wewe nitatokaje niende kwa wanaume? Nikaenda nikaita huyo mama. Huyo mama mwenye alinipea hiyo loan. Nyamaza. Akaniambia, akasema loan ya kwanza alinipea 2,000 nikalipa. Ya pili akanipea 4,000 ndio nalipia. Sasa ndo akasema hiyo ni uongo, sijui ni mipango yetu, utoke. Hadi akanishikia panga. Akataka kunidunga. Sasa nikamwambia kama nataka nitoke basi nipe pesa yangu. Juu alikuwa amechukua kibeti yangu ya kuweka pesa vile nauza naeka. Akachukua akasema sikupatii. Nende nitafute hao wanaume wanipee pesa. Sasa nikamwambia wanaume wa gani? Sasa unachukua pesa yangu utatravel aje? Akachukua hizo pesa akatoka nazo akaniambia nisikupate hapo.
Amekushikia panga. Yeye ni nani na anafanya kazi gani? Anaishi wapi?
Anaishi Bandani, yeye ni mtu wa bodaboda.
Yaani mtu wa pikipiki.
Kona pikipiki.
Anaishi Bandani. Anaweza kuwa na umri gani hivi?
Around 31, 32.
Over 30. Unasema ulimpata akiwa na bibi mwingine ama alikuwa na mtoto?
Alikuwa na bibi, sasa huyo bibi alikuwa mlevi. Sasa wakaachana. But sasa hapo nyuma nyuma, huyo msichana alikuja. But alikuja tu kama rafiki, mi sikuwa namjua. Hata marafiki zake wakaniambia, "Mama Ismail, huyu bwanako bibi yake alirudi." Sasa mi sikutaka maneno mingi, mi nikamwambia sitaki story zenu. Sasa msichana akakuja, mi sikuwa namjua, akaniomba jacket. Nikampea akavaa, kesho yake akarudisha. Pia akakuja akaniambia nimsaidie 50 bob. Nikamwambia sina 50 but nikampea 20. Sasa mara ya tatu ndo alikuja akaniambia ukweli, yeye ndo alikuwa na mtoto na huyo bwana, lakini sasa huyu bwana akamwacha hakuwa anamshughulikia. Sasa anataka tu ashughulikie mtoto, nijaribu kumuongelesha. Sasa mi nikaona ni mtoto tu. Vile alirudi nikamwambia fulani alikuja hapa alisema umsaidie kulea mtoto. Sasa hapo tu akabadilika.
Na huyo bibi wake mwingine anaishi wapi?
Na
Huyo bibi wake anaishi wapi wa kwanza?
Ni Mganda, sasa sijui amerent wapi. Kwao ni Uganda but huku anaishi.
Kitambo ukae na huyu jamaa. Sasa ni muda gani sahii?
Karibu miaka 3.
Miaka 3. Na unarudi wapi leo? Uamuzi imeanza aje? Sababu kitambo ufike kwenu nyumbani lazima ungeshawaambia wazazi wao ama mandugu zake.
Okay, sasa ndugu zake yani mamake ni mzee hajielewi. Sasa ni kwenda kwake hayuko. Unajua amerent, sasa ni kaa alienda nyumbani.
Na nyumbani kwenu ni wapi?
Kwetu ni Vihiga County.
Vihiga County. Sasa unarudi Vihiga. Sub county gani?
Sabatia sub county.
Sabatia. Unaenda kwa mguu?
Sasa sina otherwise, mtu amekushikia panga.
Hizi zilikuwa ni pesa ngapi ambazo amekwamilia kwenye kibeti yako?
Ilikuwa 1,600.
1,600. So ilikuwa ni saving ama ni ya kulipa deni?
Ya kuuza. Yaani yenye nilikuwa nimeuza, sasa ilikuwa inafaa nikimaliza kuuza nikate 200 ya huyu mama nimpatie, alafu nijue nimepata pesa ngapi.
Okay. Na ulishapigia mama nyumbani pale ama ndugu yako ama baba kwamba unarudi nyumbani?
Tuko na mandugu, wazazi wetu waliaga.
Okay. Ulishawapigia simu ama ni wadogo?
Kuna mkubwa, kuna kijana mkubwa Ako kwake, kuna dada, but sasa yani nimejaribu kuwapigia simu hawashiki. Na wenye wamebaki ni wadogo wangu.
Wakati ulikuwa unaanza hii biashara, ilikuwa ni idea yako ama ni yake, na kwa nini ulianza biashara?
Ah, idea ilikuwa yangu hadi nikamwambia. Sasa mwenyewe akanipromise nikipata pesa, akipata pesa atanipatia. Sasa kufikia akanipea nimpe mwezi mmoja. Sasa mwezi ukaisha, nikamwambia kaa ushapata nisaidie hizo pesa. Akasema sina pesa. Sasa nikamwambia nikamuuliza basi naweza kopa. Akaniambia sasa we kopa, naweza pata nikusaidie kulipa. Sasa mimi nikaenda nikakopa. Nikakopa 2,000. Nikakazana hakunisaidia kulipa, nikamaliza. Sasa ikafika nikamwambia hapa watu wanapenda matunda, nisaidie hata kama uko na 1,000 nione nitaongezea ngapi. Akasema hana pesa. Sasa ndo nikaamua nikarudi kwa huyo mama. Akanikopesha 4,000. Nikaunda stall, nikaweka mboga, matunda. Sasa kuona stall akabadilika.
Okay. Vile umetoka saa hii, pesa uko na pesa ya wenyewe 4,000, nani atailipa?
Nilikuwa nimebakisha mara ya kwanza nilikuwa nimebakisha shilingi 200.
Alafu malizane na deni yake. Ndio mambo ikaharibika, sasa unarudi nyumbani.
Lakini huyu mama nilimwelezea. Akaniandikia namba yake juu hata simu alichukua.
Okay.
Akaniambia nikipata hiyo 200 naweza mtumia.
Okay.
Na nisipopata hakuna vile atareplace hiyo.
So saa hii simu mzee alichukua.
Eh, yeye ndo alinunua. Alichukua.
Alinunua hadi line
Eh,
na ID yake ama yako?
ID yake, ID yangu niliacha nyumbani, sikuja nayo.
Okay. Umesema unatoka Sabatia. Kwa kina nani? Kwa kina nani? Sabatia constituency?
Eh,
Location gani?
Busali East location.
Ward?
Hmm?
Ward ni gani?
Ward.
Ward, eh.
Busali ward.
Busali ward. Okay. Saa hizi unaenda nyumbani. Transport peke yake ni ngumu. Kupata ni ngumu. Utakula nini jioni ukifika kwa nyumba? From here to nyumbani ni pesa ngapi?
Nikikuja huku nilitumia shilingi 300.
Alikutumia 300 wakati ulikuwa unakuja. Ulikuja lini? 3 years ago.
Eh.
From 3 years ago hujarudi.
Kwa 3 years, nikaenda nyumbani last year kuzika mama mwezi wa 7. Pia this year mwezi wa 1 nikaenda kuzika baba.
So ukiwa na 300 unafika kwa boma. Hiyo biashara lazima ufanye huko kwake ama tunaweza anza hapo karibu, your next center.
Nilianza hata nyumbani nikipata yote naanzia nyumbani.
Uamuzi wako na yeye, kati yako na yeye sasa itakuwaje? Akikuomba msamaha mrudiane, itakuwa sawa tu.
Amenishikia panga karibu mara mbili. Maisha yangu ndo naogopa.
Sawa sawa. Fika nyumbani. Pole nimechukua muda wako. Fika nyumbani. Najua Mungu atapanga ya huko mbele, unajua hakuna mtu anajua. Si ndio? Toto amepata nguvu kidogo, anapiga kelele. Eh? Umepata nguvu kidogo? Eh? Okay. Unaitwa nani? Jina yako ni nani? Kuna dawa zingine zinauzwa kwenye chemist ya kuondoa hizi vidonda. Ya? Ni ointment ingine. So uende ukamtafutia kuwe sawa. Ya?
Sawa.
Umesema ngapi na kufikisha nyumbani?
130.
Iko hapa hiyo.
Asante. Mungu akubariki.
Thank you. Chukua hii.
Asante.
Unaweza kula kitu nyumbani, kama ni kuanza huku anze kidogo kidogo, utakuwa sawa.
Asante.
Si ndio?
Asante.
Thank you.
Mungu akubariki.
Nawe pia.